Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nzuri.
Na pole kwa msiba.
Pole sote. Wanasema njia hii yote ni ya kwetu sote. Mwenzako akitangulia unajiuliza wewe lini utafuata, umejipangaje? Kwa kikubwa cha kufanya ni kumwombea dua marehemu, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Hilo ndo kubwa la kusema, njia ya kwetu sote.
Taarifa ya msiba, ukaribu wako na mjomba Mrisho Mpoto, na kama ushawahi kubahatika kukutana na shemeji yako kipindi cha nyuma, kwa maana ya kutembelea hapa nyumbani, unaweza kutuambia chochote kile ambacho Mwijaku mnatamani kuzungumza na waandishi?
Kwanza natamani kusema kuwa Mpoto ameondokewa na mhimili mkubwa kwenye maisha yake.
Niendelee kutambua uwepo ndugu yangu Peter Msechu, naye amewasili katika viwanja hivi, inakwenda jambo zuri sana.
Mpoto ameondokewa na mtu ambaye alikuwa nguzo katika mafanikio yake. Mimi nimejaliwa kufanya kazi na Mrisho Mpoto, niliwahi kuwa meneja wake. Moja kati ya watu ambao walimpendekeza katika ufanyaji wangu kazi ni mke wake.
Okay.
Aliwahi kumwambia fanya kazi na Mwijaku.
Peter Msechu anasaini kitabu cha maombolezo.
Wakati huo nafanya kazi na yeye, nilikuwa nakwenda kwenye site yake ya shamba, nilikuwa nakwenda kutembea, lakini mkewe baada ya kuniona mawazo yangu akatamani nifanye kazi na. Hata nilivyokuwa nafanya kazi na Mrisho Mpoto, alikuwa anatamani akija ofisini pale tunavyoonana tunacheka, alikuwa anatamani niendelee kuwa na Mrisho Mpoto kufanya kazi, lakini na mimi nilikuwa nahitaji kukua. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu na alidedicate maisha yake behind the camera. Alimtanguliza mume wake mbele kwa sababu alikuwa anaamini brand ya mume wake ndio inampa riziki.
Narudia ratiba yangu kwa wale ambao wanasikia wakasema.
Kwa hiyo aliitanguliza brand ya mume wake mbele akabaki nyuma. Lakini alikuwa support mkubwa sana wa kazi za mume wake.
Muda mchache ujao kutoka sasa tutakuwa tunaelekea kwenye kupata chakula cha mchana.
Miradi yote ya Mrisho watu hawaijui tu. Mrisho ana mradi mkubwa sana Vikindu wa kilimo na ufugaji.
Baada ya hapo,
Huo mradi anaosimamia mke wake.
ratiba itakayofuata itakuwa ni salamu za rambirambi kutoka kwa
Kwa hiyo vitu ambavyo vitamrudisha nyuma Mpoto ni kukosa nguzo ambayo alikuwa anasimamia miradi yake.
na marafiki pamoja na viongozi wetu
Kwa hiyo kikubwa tu ni kumwombea dua Mrisho.
wa serikali mbalimbali.
Na taarifa ya msiba nilipata kupitia ukurasa ya Mrisho.
Baada ya hapo,
Nilivyoona huo Mrisho apostigi vitu vya kiki, kwa namna alivyoposti tu nikaona kabisa huu msiba ni mkubwa. Kwa hiyo sikutaka kumpigia simu. Najua ukiondokewa na mtu wako wa karibu, kuna maumivu unapata, hasa watu ambao wanajua mke wako akikupigia pendo maumivu yanakuwa makubwa.
okay.
Kwa hiyo nikasema mimi nisimpigie simu tu, nitakuja hapa kumpa pole.
Sasa ndugu zangu,
Nitaka kuja jana usiku lakini nilikuwa mbali.
wakati tunasubiri chakula kikae sawa,
Kwa hiyo leo nimefika, nikasema nije moja kwa moja hapa.
Na kama umepata bahati ya kuweza kuzungumza naye, anasemaje Mrisho baada ya kufika kwako na kumpa pole?
marehemu ameacha watoto, na mmoja katika watoto
Pale nimeongea, akaniambia nguzo yetu imeondoka Mwijaku.
ndiye yuko hapa kwa ajili ya kusema machache kuhusiana na wasifu wa mama yake.
Nimeenda kumsalimia pale, ananiambia nguzo yetu imeondoka. Nikamwambia najua, lakini Mwenyezi Mungu ana makusudio yake.
Ningeomba waliosimama tutulie,
Kila mtu ataonja umauti, kullu nafsi dhaikatul maut. Usikufuru, nilichomwambia usikufuru. Najua ni nguzo kubwa imeondoka, lakini Mungu akimuondoa mtu, jua kuna mtu analeta kuja kukava ile sehemu.
wanaofanya movement tutulie, isipokuwa wale wenye majukumu yao kando wa kando, ili tuweze kuweka sawa.
Kwa hiyo nimwambie tu inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu na wale wenye kusubiri.
Na baada ya hapo,
Endelea kuwa na subra, Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia ya kuendelea kusimama na kusimama vizuri. Kwa kikubwa nilichomwambia pale, yeye analalamika nguzo imeondoka, lakini nikamwambia muombee dua, sio muda kulalamika, muombee dua mkeo. Dua ya mume, dua ya majamaa, ndugu kwa mke ndio, kwa marehemu ndio itakayomfaa. Hasa hivi huwezi kulalamika kusema ubora wake, useme umahiri wake, havitamsaidia. Hapa kinachomsaidia ni amali zake na wewe mume kumwombea dua. Kwa hiyo nilichomwambia muombee dua mke wako. Hicho ndio neno langu nilomwambia pale kubwa.
Wakati tumepata bahati ya kuzungumza naye kwa ufupi sana, mjomba Mrisho Mpoto alizungumza kwamba baadhi ya watu ambao wana comment vibaya kwenye mtandao kuhusiana na kifo hiki cha marehemu mke wake wala hajafurahishwa nacho, na kama yeye ndio mwenye makosa basi wangemwataki yeye na sio marehemu mke wake. Neno lako ni lipi kwa wale ambao wana comment kwenye mitandao ya kijamii hususan kipindi hiki kizito ambacho anapitia mjomba Mrisho Mpoto?
Wakati wa chakula tunasubiri jibu. Baada ya hapo,
Mimi niwaambie kifo hakiepukiki.
tukimaliza kula tutapata wasifu wa marehemu ambaye utasomwa na mtoto wake mwenyewe.
Wanasema chakula kitamu ukienda msibani, chakula kitamu ni kwa sababu msiba sio wa kwako.
Lakini sasa hivi ratiba iliyopo ni kupata chakula ambayo tunasubiri maelekezo ya kamati.
Lakini msiba ukiwa wa kwako chakula si kitamu. La kwanza. La pili, tusidhihaki kifo. Kwa sisi Waislamu kifo ni mawaidha. Msiba ni mawaidha. Unatakiwa ujifunze, mwenzako kaondoka, wewe siku yako ikifuata utaondoka na amali gani? Kitendo cha kusema kwanza kudhihaki, kucomment ujinga, hatujengi, bali tunakufuru nafsi zetu. Nimeona watu wanaingiza siasa. Jamani, kila mtu ana uhuru wa kuchagua upande, kila mtu ana uhuru wa kuamua wapi akae. Nimeona hadi Mange Kimambi anaposti kwa furaha. Nimwambie alishawahi kupata msiba, nimuulize kama uliwahi kupata msiba, huwezi kufurahia msiba, huwezi kufurahia kifo. Ukiona mtu mpaka anafurahia kifo cha fulani, kifo cha jamaa au ndugu, jua tayari we nafsi yako imeshakuwa kafir.
Yaani wewe ni kafiri, kwa sababu sisi kwa imani Waislamu msiba ni mawaidha. Usiingize siasa, usiingize ustaa, usiingize usanii, usiingize chochote. Unatakiwa kikubwa, huwezi kumpa pole, kaa kimya. Huwezi kupata mawaidha pale, kaa kimya, endelea na shughuli zako, hakuna atakayekuuliza. Lakini kucomment, kumdhihaki, kusema kauli mbaya ambazo zilitolewa na viongozi wetu wakubwa, kuzileta kwenye peji ya mtu ambaye amefiwa. Kwanza niwaambie, hatujengi. Hatujengi, ila tunajenga chuki baina yako wewe na ule mfiwa. Mtu akiwa amefiwa anaweza akafanya maamuzi yoyote pale, kwa sababu akili yake inakuwa sio ya kwake, kwa sababu tayari ana maumivu, ana jeraha kubwa, wewe unakuja kumuongezea jeraha. Huwezi kaa kimya. Iko siku msiba utakuja nyumbani kwako, alafu mtu akija kukebe kucomment, ndio utajua maumivu ya msiba. Kwa hiyo niwaambie tu wanaoingiza siasa kwenye msiba huu, niwaambie laanatullahi alaihi. Yoyote ambaye anaye comment, anaingiza siasa, anaingiza maneno ya taharuki, laanatullahi alaihi, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, na afe kifo kibaya kama kifo cha Abu Jahari.
Neno lako kwa familia kwa msiba huu mzito, Mwijaku.
Mimi familia niwaambie, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa binadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu vitatu: sadaqatul jariya, ilmu yantafalu bihi, au walidan saliha. Atakapokufa binadamu vitu vitatu vitambeba: sadaka yenye kuendelea, watoto wema, au elimu yenye manufaa. Marehemu ameacha watoto. Nimwombe Mrisho Mpoto awalee watoto katika malezi ambayo mama yao alikuwa anataka walelewe. Awahakikishe watoto wanakaa kwenye misingi, kwa sababu watoto wakifanya mema mama anapata baraka kule kaburini. Sijui kuhusu sadaka jaria kama aliwahi kujenga msikiti au kupanga mti au kufanya nini, vitu vile vyenye kuendelea, lakini nina hakika marehemu ana watoto wawili na wafahamu. Wale watoto ndio watakuwa baraka kwake kwa kumwombea dua na kutenda mambo mema. Lakini nimwambie sasa Mrisho Mpoto, tuenzi mazuri ya mkewe, tuenzi faraja na mausia alikuwa anamuhusia mkewe kwa jamii ambayo inamzunguruka, na ikimpendeza Mrisho mwenyewe na utamaduni sasa wa kumwombea dua marehemu. Dua ya mtu wa Ahlal Baiti ni kubwa kuliko dua ya watu wa mbali. Watu wa Ahlal Baiti wakikaa chini wakiombea dua ni makbul moja kwa moja. Kwa hiyo watoto wamwombee dua mama yao, Mrisho amwombee dua mkewe, lakini na watu wa Ahlal Baiti ya Mrisho ambao wamenufaika kupitia mama huyu wamwombee dua, ataweza kunufaika. Hilo ndio kubwa naweza kuombea, lakini lingine la ziada niwaambie tu, inna Allaha maa sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kuwa na subra. Ukiona Mungu amekupa mtihani, jua ana suluhisho lake. Usikufuru ukalia ukakufuru ukasema kwa nini ameondoka mapema, kwa nini ameondoka sijatimiza hichi wala hichi. No, sema alhamdulillahi rabbil alamin kwa zawadi nilopata ya kukaa na mke wangu. Mwenyezi Mungu mpokee na mweke pahala anapostahiki. Hilo ndio kubwa naweza kumwambia.
Sana kinaendelea kuwavutia kwenye maisha yao ni baada ya Mrisho Mpoto kuwahi kuulizwa kuhusiana na mkewe na akazungumza maneno mengi mazuri. Pengine wewe kama mume, nini ambacho kinabaki kama funzo kwenye hili ambalo limemtokea mjomba?
Unajua watu hawajajua, ukishaoa mke ni mhimili mkubwa sana unapopata changamoto. Ndio maana pale tunapopiga goti kwenye kuoa unasema kwenye shida na raha. Mimi nisiwafiche, labda kama kuna baadhi yenu hawajaingia kwenye ndoa. Unapopata changamoto, nilikuwa namsalimia Muriro pale, mmoja kati ya watu ambao walipigiwa simu na mke wangu. Yaani Muriro na hakika na simu ya mke wangu. Yaani mke wangu huwa akisikia jambo lolote mtu wa kwanza kumpiga Muriro. Yaani wanawake wamekuwa misaada mikubwa sana kwa jamii, hasa kwa mme. Kwa wanawake wamekuwa faraja kwetu sisi, hasa tunapotoka na mahangaikoni. Sasa imagine sasa hivi Mrisho atarudi nyumbani, hana mtu wa kumpokea kumwambia pole. Hana mtu wa kumvua magunia yake yale. Hana mtu wa kumvua mavitu yake anayovaa kichwani.
Inshallah watu wa chakula wameniambia kama dakika 3-5 watakuwa wako tayari.
Hana mtu wa kumwambia maneno mazuri. Hiko ndio kinachomfikirisha.
Sasa
Mwanamke amekuwa faraja kubwa sana kwenye maisha.
wanapokutana watu wa kimungu
Mke ni faraja kubwa sana kwa wanaume.
katika kuyafanya mambo ya kimungu
Tunafanikiwa kwa sababu ya wanawake nyuma. Hatufanikiwi vivi.
lazima yafanyike kwa umungu.
Mimi nisingekuwa na mke, nisingekuwa hapa.
Kwa hiyo
Mrisho asingekuwa na mke, asingekuwa hapa. Kwa hiyo ameondokewa na pengo kubwa.
naomba mpite hapa hizi dakika 5 wakati tunasubiri
Hilo kama mkijua.
Pole sana.
watu wetu wa chakula wawe tayari.
Asante sana.